Yaani Mwenyezi Mungu amekupa mtihani hukuzaa mpaka umekuwa mzee ukapata kijana tena wa kiume. Kijana kama huwa akawa mkubwa, yaani ndio umemtegemea kwamba huyu kesho ndio atakuja kushika haya mamlaka yangu au hizi kazi yangu ninazoziendesha, alafu leo uje uambiwe umchinje kijana kama huyu. Ni mtihani mzito, lakini Nabii Allah Ibrahim aliushinda mtihani kama huu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa zawadi Nabii Allah Ibrahim, lakini akataka kumuonja kupitia hiyo hiyo zawadi yake, akataka kumwangalia imani yake. Na ndiyo kawaida Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote akikupa kitu kizuri au akikupa kitu kikubwa, lazima atakutumia na mtihani ili akuangalie imani yako. Allah atakupa utajiri, lakini iweza kunyima kizazi. Ama Allah atakupa utajiri, lakini iweza kupa maradhi, ikawa ule utajiri huna raha nao. Wewe ni tajiri, lakini kuna baadhi ya vyakula huwezi kula kwa sababu una maradhi, sukari, presha na una pesa. Au wewe ni tajiri ikawa kuingia chooni kwako waingia kupitia pipe. Allah amekupa utajiri, ni furaha, lakini amekupa na mtihani. Na ndio Allah anavyotekeleza mambo yake, anakupa kizuri kisha anakupa na mtihani kukuangalia imani yako. Sasa kama ni mimi na wewe tumepewa mazuri kisha tukapewa na mtihani tukashindwa kuutekeleza au tukashindwa kuushinda ule mtihani, ndio pale Allah Subhanahu wa Ta'ala yuweza kukupokonya ile neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Ibrahim, fanadainahu an ya Ibrahim, tukamnadia ewe Ibrahim, kasaddaqta ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika yako wewe umeitimiza ndoto ile tuliyokuotesha, na hivi ndivyo tutakavyowalipa wale wenye kufanya mema, wale wenye kufanya mazuri.